Makao baada ya nyumba zao kubomolewa. Hii ni baada ya mahakama kutupilia mbali ombi la wakazi hao la kusalia katika ardhi hiyo tatanishi inayozozaniwa na kampuni moja ya kuunda simiti. Msikiti na kanisa ni baadhi ya nyumba zilizobomolewa kama Paul Muniu anavyotuarifu.
Huenda maelfu ya wakazi wa eneo la Aimi Ma Lukenya kwenye eneo bunge la Mavoko wakasalia bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa katika mzozo wa ardhi.
Katika jina.
Viongozi wa eneo hili wametaka ubomoaji huo usitishwe mara moja na kuhimiza mashirika ya serikali yanayohusika kukomesha kuwafurusha maskota hao kutoka kwa ardhi hiyo kwa misingi ya haki yao.
If by tomorrow that animosity that is being meted to our people doesn't stop, we are going to come out, not the police, not guns that are going to stop us.
Mnamo Oktoba 9 mwaka huu, mahakama ya mazingira na ardhi huko Machakos ilibatilisha kesi iliyokuwa imewasilishwa na wakazi wa eneo hilo la Aimi Ma Lukenya ambao wamekuwa wakidai ardhi hiyo kuu yenye ukubwa wa ekari 4298.
East African Portland waliuzia railway. Railway sijui kapatia kina nani. Hata hiyo shamba tunataka kujua ni kina nani hao walipatiwa hiyo shamba. We are concerned where there was such a rush to demolish, yet there has been substantive restraint for the last 10 years.
Politics aside, this is a crime against humanity. Tunaongea juu ya sio Wakamba peke yao, lakini Wakenya wanaoishi Mavoko.
Katika uamuzi wake, Jaji Nyakuri alibainisha kuwa mpango wa makazi wa Aimi Ma Lukenya ulikosa kuwasilisha stakabadhi zao kwa washtakiwa kama ilivyotangazwa na mahakama, huku gavana Wavinya akikashifu vikali ubomoaji huo na kuutaja kuwa ukatili wa serikali na ukiukaji mkubwa wa haki za watu walioathiriwa.
We cannot allow that. We cannot allow you to bring down churches. We cannot allow you. We cannot allow that.
Wakati fulani gavana huyo alimwaga machozi alipokuwa akihutubia hadhira hiyo na kuapa kupinga uamuzi wa mahakama kuu, akisema serikali ya kaunti haikuhusika katika kesi hiyo kwani bado ni mshikadau mkuu katika safu ya umiliki. Kauli yake imeungwa mkono na Kalonzo Musyoka ambaye alikosoa uamuzi wa mahakama kuhusu mzozo huo akitaja kuwa ni ukiukaji mkubwa wa haki na kutaka ubomoaji huo kusitishwa mara moja.
Machakos County should be enjoined to the proceedings and let the judiciary also refuse to receive instructions from the executive. I'm a lawyer. I know Justice Odunga was here. You could not direct Justice Odunga to do injustice to the people. And absolutely right, Bishop Kababu. Injustice anywhere is a threat to justice everywhere.
Paul Muniu, runinga ya TV47.